Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, taarifa ambayo natamani uisikie sasa hivi ndugu yangu ni kumuhusu mbunge wa Mtama anaitwa Nape Moses Nnauye. Huyu ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi CCM. Amezungumzia kwa mara ya kwanza tukio la kutishiwa bastola lililotokea jijini Dar es Salaam miaka miwili iliyopita. Nape akizungumzia tukio hilo usiku wakati bunge lilipokuwa limekaa kama kamati kujadili bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ya mwaka wa fedha 2019-2020. Pamoja na mambo mengine, Nape aliwasilisha hoja hiyo wakati wabunge walipokuwa wakijadili hoja ya mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa Chadema aliyekuwa ameondoa shilingi kwenye mshahara wa waziri baada ya kutoridhishwa na majibu ya serikali kuhusu wananchi waliouawa, wanaopotea, wanaopigwa risasi na wanaoteswa katika mazingira ya kutatanisha. Mwenyekiti, hili tukio la mimi kutishiwa kwa bastola limekuwa likisemwa sana, lakini ni muda mrefu nimekuwa kimya kwa miaka miwili sasa. Mwenyekiti, kwa kweli kufanya siasa katika maisha ya watu si busara kabisa. Nakumbuka siku natishiwa alikuwepo OCD wa wilaya, alikuwepo RPC, lakini kwa bahati mbaya tangu tukio hilo lijitokeze hakuna hatua zozote zilizochukuliwa dhidi ya aliyehusika, ingawa anajulikana. Aliyeninyoshia bastola na mfahamu, lakini tangu wakati huo hakuna hatua zozote zilizochukuliwa kama nilivyosema. Binafsi naamini mtu huyu hakutumwa na serikali, bali alifanya vile kwa ujinga wake. Kwa hiyo naiona serikali ijitenge na matukio ya aina hii, na wale wanaowatuma wao wanafanya mambo kwa kutumia akili, anasema Nape na kukaa. Awali Msigwa alipokuwa akiwasilisha hoja yake alitaka serikali itoe taarifa za watu waliowahi kupigwa risasi, kuteswa na waliowahi kutekwa katika mazingira ya kutatanisha. Kwa mujibu wa Msigwa, kitendo cha serikali kukaa kimya juu ya matukio hayo kinatia shaka jinsi inavyoshughulikia matukio hayo na kwamba ukimya huo unachochea mwendelezo wa matukio hayo. Katika hoja hiyo, Msigwa aliunga mkono na baadhi ya wabunge wa Chadema wakiwamo Esther Matiko na huyu ni wa Tarime mjini, Joseph Selasini wa Rombo, John Heche wa Tarime vijijini, Sofia Mwakagenda wa viti maalum na Ali Sale wa Malindi kupitia Kafu. Hata hivyo, mbunge wa Serengeti kupitia CCM Chacha Rioba aliwashangaa wabunge wa Chadema kwa kile alichosema kwamba pamoja na kutaka serikali ieleze hatua ilizochukua juu ya matukio mbalimbali ya uhalifu, wao walimficha dereva wa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu Chadema, wakati ndiye shahidi muhimu wa tukio hilo la mbunge kupigwa risasi akiwa mjini Dodoma. Akizungumzia mjadala huo, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amesema matukio yote ya uhalifu nchini yamekuwa yakifunguliwa majalada kwa ajili ya kuyafanyia kazi kabla hatua nyingine hazijachukuliwa. Kutokana na hali hiyo, aliwataka wabunge wasiwe na wasiwasi kwa kuwa hakuna kiongozi yoyote aliyefurahia pindi watu wanapofanyiwa uhalifu wa aina yoyote ile. Katika hatua nyingine, Kangi alizungumzia kauli ya watapigwa hadi watachakaa iliyotolewa hivi karibuni na kamanda wa polisi mkoani Dodoma Gilles Muroto alipozungumzia maandamano yaliyopangwa na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo hivi karibuni. Kuna waheshimiwa hapa wanalalamika kauli ya kamanda Muroto aliposema watapigwa hadi watachakaa. Hiyo sio kauli mbaya hata kidogo, hiyo ni kauli ya kipolisi, ila wasiokuwa askari hawawezi kuelewa, ndio maana wanalalamika, anasema Kangi. Akizungumzia mikutano ya hadhara ya kisiasa na mikutano ya ndani, Kangi Lugola anasema wapinzani wanalilaumu jeshi la polisi kwamba lina wanyanyasa na kukipendelea Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuwa hawataki kufuata sheria. Kutokana na hali hiyo, alimwagiza mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro aendelee kudhibiti mikutano yote itakayoitishwa bila kufuata utaratibu. Hebu tujikumbushe kidogo namna ambavyo Mheshimiwa Kangi Lugola, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, alivyofunguka akiwa pale bungeni mjini Dodoma. Alafu mwisho utanipa maoni yako. Vile vile usisahau kulike, kusubscribe Gilly Bonny Online TV na kucomment.
Kila chama chenye usajili wa kudumu kitakuwa na hadhi ya kuweka mgombea na pia kufanya kampeni kwa ajili ya mgombea yeyote katika uchaguzi wa bunge, wawakilishi wa urais au uchaguzi wa serikali za mitaa. Nne, Mheshimiwa Ruth Mollel, sasa unisikiliza vizuri ili uone ni sheria gani tunatumia ya kuzuia mikutano yako ya ndani. Pale ambapo chama cha siasa kinapokuwa na nia ya kufanya mikutano au maandamano katika eneo lolote la Hivi 42, mtu yeyote atakayekaidi amri au kudharau au kutekeleza amri iliyotolewa katika kifungu kidogo cha kwanza hapo juu atakuwa ametenda kosa na atakamatwa bila hati ya ukamataji, na endapo atatiwa hatiani anaweza kuhukumiwa kulipa faini au vifungo au vyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale ambapo mtu atawasilisha taarifa ya maandishi kama ilivyoelezwa kwenye kifungu kidogo cha kwanza, anaweza kuendelea kuandaa, kuunda au kusanya watu au kuandamana kama ilivyopangwa, isipokuwa tu pale anapopokea amri kutoka kwa afisa wa polisi msimamizi wa eneo husika juu ya kusanyiko hilo au maandamano kutofanyika kama ilivyoelekezwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichotaka kuambia hawa wapinzani ni nini? Tatizo la wenzetu hawa hawataki kutekeleza na kufuata katiba. Tatizo la wenzetu hawa hawataki kufuata sheria za vyama vya siasa na jeshi la polisi. Sasa mimi niwaambie, najua haya yote yanawasumbua kwa sababu mmekosa hewa ya oksijeni kwenye upande mliopo. Ushauri wangu wa bure, kwenye chama kingine cha siasa bado kuna oksijeni ya kumwaga, oksijeni ya kutosha. Kama mnaona kufanya siasa huko hakuwezekani, nendeni kwenye vyama vyenye oksijeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nitoe maelekezo kwa jeshi la polisi, na naamini IGP unanisikia, kwamba vyama vyote vya siasa, na najua uchaguzi unakuja Novemba, najua kuna watu wanaokaidi na kutotaka kuzingatia sheria, na najua sikio la kufa halisikii dawa. Endeleeni kuhakikisha kwamba mikutano isiyoruhusiwa ni kweli hairuhusiwi, na wale watakaokaidi waendelee kukamatwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye hoja za Mheshimiwa Msigwa. Mheshimiwa Msigwa, mimi nakuheshimu sana. Mimi nakuheshimu sana Mheshimiwa Msigwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo mengi sana yamesemwa humu kuhusiana na watu kupotea, watu kuuawa, watu kutekwa. Lakini Mheshimiwa Msigwa alienda mbali zaidi, akawa ananitaka mimi waziri kwa niaba ya serikali nitoe majibu kuhusiana na upigwaji risasi wa Mheshimiwa Tundu Lissu, kuhusiana kutoonekana kwa kina Beni Sanane na wengine aliowataja. Mheshimiwa Mwenyekiti, maneno yote haya yanaletwa kwa sababu moja tu, na sababu yenyewe ni kutaka serikali na wananchi kuchonganishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama serikali, pale ambapo tunaona Mheshimiwa mbunge anatoa maneno ambayo kila tunapompa maelezo, kila kukicha tunapotoa maelezo, lakini hataki kusikia, anabaki na kazi moja tu. Na kazi moja hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ni mchungaji, ukisoma kwenye Kutoka 23:1 inasema usivumishe habari za uongo, usitie mkono wako pamoja na mwovu kuwa shahidi wa udhalimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu ambaye ni mchonganishi ana shetani ndani yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, na Biblia inasema mtu ambaye ni mchonganishi shetani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Biblia inasema mtu ambaye ni mchonganishi anakuwa ni mtumwa wa shetani. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo naomba bunge hili mnisikilize vizuri. Nimekuwa nikieleza hapa nyakati mbalimbali kwamba taarifa zote za watu kupotea, watu kutekwa, watu kuuawa, taarifa ambazo zimeripotiwa kwenye vituo vya polisi, taarifa zote hizi zina mafaili na upelelezi unaendelea. Katika mazingira ambayo upelelezi unaendelea, sisi tuna jeshi la polisi lenye weledi, tuna jeshi la polisi ambalo lina teknolojia katika kufuatilia uhalifu ambao umetokea wa watu niliowataja. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kulaumu jeshi la polisi na kutaka kuonyesha kidole kwamba matukio haya
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.